Ng'ombe wala Wamasai wawili wala ng'ombe.
Wewe.
Kwa sababu katoa shilingi 50,000 sijui kwenye barua. Kisa kipanyi katoa shilingi 15,000. Kwa hiyo unaona pesa ni kila kitu kuliko hata utu wa binadamu, sio maana yake.
Na Mungu anajua kweli. Huo msiba nilokuambia hapa ni huyo mpenzi wako Zuki amefariki.
Ulisema ndoa isifanyike, nami ndio nilifanya. Ndoa impita.
Hii? Kumbe mnazo. Sasa ndoa inakuwa vipi? Hali ya kuwa bi harusi tayari ameshakufa.
Yaani pambe nikwambia pambe inamaanisha pambe. Yaani kwanza naenda kushona vijora mpaka humu na vichana. Cha kwanza.
Kuna mtu nyumbani kashaleta barua anataka kunioa.
Mwambie mumeo, mwanamke ambaye anahitaji kumuoa ni mpenzi wangu mimi, na sio mpenzi tu, bali ni mchumba wangu.
Alafu unataka kuoa mke wa pili. Kwa kipi ulicho nacho? Yeye unataka kumpa nini ikiwa mimi mmoja unanishinda?
Kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa anakusaliti. Anaolewa na mtu mwingine. Bado ushukuru Mungu kwa kusaidia, amekufa. Na sasa bado anataka kuolewa ndio tunamzika.
Shughuli ya mwanangu nataka iende kwa baraka. Iende vizuri, sitaki kuniletea mambo ya kunishonea vijola si mpaka humu uchane, sitaki.
Zuki. Zuki. Ah! Ah! Hey! Zuki.